Siku ingine maliniambia ati ndovu ndio ya maana kuniliko. Nataka saa hii maeke pesi tuonane. Makiweka pesi majue hakuna kitu ingine ni kuuana. Kwa maana hii shamba ni yangu. Mimi kwa majina yangu naitwa Tabitha Wambui. Na hapa iko na miaka 20. Kutoka nikuja hapa naelekea 25. Mimi nataka kuuliza, hii ni serikali inipe na mimi iko na title, iko mpaka kulipia mshanga. Mimi nauliza ni shida gani iko kwa hii Kenya yetu? Hii watu ya forest wanasema ati hapa ni forest. Na mimi naulizaga hawa, nikipewa title malikuwa wapi? Sasa ndio mimi nataka makuja manieleze, nikipewa title malikuwa wapi? Mimi nakuja hapa na mtoto, na hiyo mtoto sasa iko na watoto 5. Kwani mnataka hii watoto nipeleke wapi? Na ni serikali tu inipee kukaa hapa. Sasa mimi nataka hivi, hii watu ya forest wajue hivi, hata kama makikuja na ndege au makuja na meli hapa hapa mimi sitatoka. Na mimi niliaidia hawa kwa roho yangu ati hii shamba ni serikali ilitupe. Kwa hivyo saeni kusaa juu mimi kona makao. Nataka hiyo sasa mamesa hiyo watoto yao. Juu ndio nikuwa nini? Juu mimi nilihakisia hiyo watoto yangu ati baba yenyu alipata shamba. Kwa hivyo saeni kusaa. Wa kijana wangu ni kijana 7 na kila mtu iko na bibi yake. Nataka nipeleke hiyo watu wapi? Makuja maniambie. Siku ingine maliniambia ati ndovu ndio ya maana kuniliko. Nataka saa hii maeke pesi tuonane. Makiweka pesi majue hakuna kitu ingine ni kuuana. Kwa maana hii shamba ni yangu na nipa ni serikali, kwa maana mimi ni mserikali.
Kwa majina naitwa Rahabu Ajiko, mimi ni mkaaji wa hapa. Na mimi ninaamini ya kwamba hakuna serikali mbili, serikali ni moja na ndio ilitoa idhini tukuja katika Kirima. Na kwa hivyo mimi ninaamini ya kwamba kama serikali haijaamuru hiyo fence iwekwe, mimi nitachukua hatua mkononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu tumewazika hapa. Watoto wetu wamekuwa wakubwa tukiwa tunajua tuko mahali halali. Kwa hivyo kama fence itawekwa, iweke mahali inastahili. Kama ni maneno ya watu wa forest, wajue mahali mpaka wa forest inakaa, wafuge, kwa sababu sisi sio wanyama. Sisi tumekuja hapa tukiwa na ruhusa ya serikali yetu ya Kenya. Na kwa hivyo rais wetu siku ya leo, ningekusihi usikie malalamishi yetu ya kwamba sisi tulikuchagua tukijua tuko na ruhusa ya serikali ambayo ni serikali ya Kenya, ambao haina serikali ingine itakuja kutuambia mahali tutaenda. Na kwa hivyo sikia tu maombi yetu.
Majina yangu ni Isaac Chepkaitany Rotich. Hii mashamba yetu ya Waso Narok, Nyahururu, Sikim tulipewa kwa njia ya haki na President Moi, na akatuma watu yake ya land na survey wakakuja kutukawia na tukapewa title na tumeishi vizuri, lakini muda kidogo forest tena wakarudi wakasema hapana, hii ni shamba yetu, na sisi tuko na title na tumekatiwa, na tukamwambia forest, sasa si muko na forest na sisi tuko na shamba. Juzi juzi watu ya penis ya kubunga forest imepewa mtu ya contract akuja abunge, na watu ya forest wakakuja kuonyesha mashamba yetu ibungwe iende forest. Na sasa tunamwambia forest na mkubwa yao Lemarkoko, tafadhali hapana kuja chezea sisi karata. Mzee, unasema mimi sijui na mkubwa ya kaunti ya Laikipia ya forest ndio nasema hapa ni forest, na wewe nasema hujui. So maneno mbili sisi hatutaki, na sisi raia ya Kenya tumepewa shamba kwa njia ya haki. Na ile mtu ile msema kweli ile alikuja kutuangalia sisa yetu ni watu ya Lanis, ametupatia title ile ya kweli, hakuna maneno ya kona kona. Na sasa ndio tunashangaa hii serikali ya Kenya iko serikali ngapi? Iko serikali ya forest na iko serikali kuu ile inaongozwa na Ruto president, ama ni nini? Hii serikali ya Lemarkoko nyingine na serikali ya Ruto nyingine. Kama ni moja, tunataka tukae kwa amani, hatutaki maneno ya kuburukwa kutoka saa hii. Hii waya Iondolewe iwekwe mahali ya forest, mahali forest inapiga na mashamba yetu.
Kwa majina ni Mchungaji Steven Ruwist. Mimi ni mkaaji wa mahali hapa na nataka nisungumzie serikali yetu kuu ya kwamba sisi tuko mahali hapa na shinda, na ni kwa sababu ya ile kiwanja ambayo tumetengewa, tumejenga pia madarasa matatu, na hayo madarasa hayatumiki kwa sababu ya msukosuko wa hali ya watu ya forest. Na tangia wakati tulipewa haya mashamba mwaka wa 2000, saa hizi tuko na miaka 26 na watoto wetu hawaendi kusoma. Wengine wamekuwa wameajiriwa kazi ya kufuga, wengine wanafanya kazi ya vibarua wakiwa watoto wadogo, kwa sababu kutoka hapa mpaka mahali wanaenda kuweza kupata masomo ni kilomita 15. Na kwa hivyo tunaongopa watoto wetu walio wadogo wa nursery na wale wa grade 1 na grade 2 kwenda katika safari yoyote kwa sababu pia ya insecurity. Na kwa hivyo tungeomba serikali hali ya msukasuko ya idara ya forest ipate kusimamishwa kuingilia mashamba ya watu, ili kwamba watoto wetu watoke katika hali ya kuajiriwa kuhusu hali ya mashamba, waje wasome kama watoto wa taifa la Kenya. Maana watoto wetu wako nyuma zaidi. Watoto wetu wanajulikana ndio watoto wa kufuga mifugo ya watu. Watoto wetu ndio wanajulikana ndio wa kupimiwa vipimo, kwa sababu hawana shule. Shule iko, uwanja uko, lakini kwa sababu ya misukosuko ya forest ambayo imetutatiza miaka 26. Mimi nataka kusema hivi, tunatoa idhini kali sana kama wananchi na wakaaji wa mahali hapa ya kwamba idara ya forest hamutatusumbua tena. Enough is enough. Imetosha na imetosha. Na sisi tuko tayari kusurrender our life to God if nyinyi mtaendelea kutudhulumu. Serikali imetupa kibali na hicho kibali ndicho kimepitia katika idara ya land na imeidhinisha ya kwamba title yetu ni halali na imetupitishia na tukalipa everything ambayo inahitajika. Na hivyo tungeomba idara ya forest, endeni mlinde msitu, muache kulinda mashamba yetu. Sisi tutajilindia mashamba yetu. Na hii kazi mnafanya siku ya Jumapili kama makafiri, kwa sababu nyinyi ni makafiri. I want to tell you, nyinyi hamwendi hata kanisa, hamumwabudu Mungu, mnaangalia tu kazi zenu. Tunawakanya ya kwamba next time tukiwakuta mkifanya kazi Jumapili, zote tutaenda jehanamu, maana tutatenda kiunyama. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa John Barno. Mimi ndio chairman ya wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, hawa watu unawaona hapa ni watoto wa Kenya hii. Hawa watu unaona hapa ni wananchi wa Kenya hii, na walipewa na serikali ya Kenya mashamba. Kila mtu hapa alikuwa squatter. Hawa watu ukiwaona hapa ni jamii tofauti tofauti, kitu tunaita illegal fencing. Illegal fencing. Mheshimiwa Rais, ulisema kwa sauti kubwa, na kama hawakusikia urudie tena, ya kwamba misitu yote ile ilibaki ifungwe, na tukakubali hiyo na tukasema ni asante. Hawa watu kwa sababu wako na biashara katikati yako na sisi, wakakuja wakadanganya wewe, wakakupatia kilometers karibu 9. Hizo kilometers inafungia mashamba yetu yote nje. Hii ni chakula ya watu yote, hii manyumba wanaishi hapa. Wanatumia ujanja ili ile pesa uliwapatia waweze kupata hiyo pesa, maana utawalipa kabla hajamaliza fence. Mheshimiwa Rais, hii siasa ya shamba hii ambayo tulipewa na serikali ya Moi mwaka wa 2000, siasa ilianza hapo. Viongozi wenye wako Laikipia walikuwa nasema Moi akiondoka tutanyang'anya hawa watu, na venye tunafanyiwa tu ni hawa hawa tu, unasikia affordable house, kesho ukiondoka itabomolewa. Hawa hawa tu wanasema, ndio wanasema kwa sababu Moi ndiye alipeana hiyo mashamba hii kuwa halali. Uliza Survey of Kenya kama si hawa waligawa hii shamba. Uliza registrar Ya Rumuruti kama ajui hizi title. Inua title tuone. Si tunajua title. Hatujui mpangilio ya kupeana shamba. Lemarkoko amemislead wewe, na tuongei sana hii mambo. Lemarkoko na KFS wamefanya tushtaki serikali yako kotini. Wanakujaga Sunday, wanaweka vikingi. Tukiamuka asubuhi Jumatatu, si tunakuta vikingi imewekwa, si tunang'oa na kukata. Usiku wanatafuta goons ya kututisha. Tunakuomba, hawa watu wanatumia ati ni presidential directive, ati presidential directive. Hata si tukikuja hapa ilikuwa presidential directive ya Moi, na si kwa mdomo, kwa karatasi, title ambayo iko na sheria kifungu namba 300, nature yake ni absolute. Ya kwanza, rais, tunakuomba mambo ngapi? Uje wewe mwenyewe mpaka hapa, tuko na kiwanja ambayo utaweza shuka, ukuje uone hii vitu yetu. Ama rais, utualike State House. Watoto ya hapa hawana shule, maana hii fitina kidogo kidogo. Watoto ya hapa wanaenda shule kilomita 20, na tuko na kiwanja hapa eka 5 tutaweza jengea shule. Tuko na ingine hapa tutaweza jengewa trading center kama ile soko unajengea wengine. Mheshimiwa Rais, vita ya miaka 26 kutoka mwaka 2000 mpaka sasa 2026. Mheshimiwa Rais, tumesema hii mkutano ni yako na utujibu na uwaambie hawa ulisema ya kwamba msitu ile ilibaki ifanye nini? Ifungwe. Lakini hukusema shamba ya mtu ifanye nini? Ifungwe. Hukusema shamba ya mtu ifungwe.